Niingie kwenye huduma ambayo ni ya siku ya leo. Nitasoma neno kwenye kiongozi kalenda, ni kutoka Marko 10:17 hadi 31, na ujumbe huu kwenye Mathayo ni Mathayo 19:16 hadi 30. Kwenye Luka ni 18:18-30. Nimwomba mwenyekiti wa wilaya nisaidie Biblia kubwa. Nakushukuru baba, umenisaidia, ipo hapa. Kwa nakushukuru. Mahali hapo pameandikwa Marko 10:17 hadi 31. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba, na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma habari hii nikaiona sura hii ina mistari 52.
Pamoja na kiongozi kalenda kunipa mwongozo wa somo la leo, nikaanza kujipa zoezi kusoma na mistari ambayo sio mistari ya leo. Na habari hii ina sehemu tano ya sura hii ya mlango huu wa 10. Sehemu ya kwanza ni mstari wa kwanza hadi wa 10. Mahali hapo panaeleza habari za changamoto za ndoa. Wanazungumzia talaka, lakini Yesu anawatahadharisha. Nami ni waombe Mungu aendelee kutupa neema kuchukuliana na kuvumiliana katika familia zetu ili tuendelee kutunza ndoa zetu. Kisheria ukomo wa ndoa ni kifo na talaka. Kisheria ni haki, kifo na talaka. Lakini Mungu anazichukia talaka. Lakini baadaye tukaona Yesu anatupa picha ule mstari wa 13 na 16, thamani ya watoto. Wako watu wakampelekea Yesu watoto wadogo ili awabariki. Wanafunzi wakakwazika. Lakini Yesu anasema wacheni watoto wadogo msiwazuie. Watumishi wa Mungu, Mungu atupe neema kuendelea kuthamini neema na baraka za watoto ambao Mungu ametupa. Wengine tuna neema watoto wa kike na wa kiume, wengine pengine ni wa kike tu, wengine pengine ni wa kiume tu. Ka ukijua kuna wengine hawana watoto, yajue hayo. Kwa tulio na neema ya watoto, tumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao Mungu ametupa. Na Mungu ajalie neema wenzetu ambao hawana watoto. Wengine mimba inaharibika katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mungu aliangalie neno lake, maana imeandikwa, hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Wale wenzetu ambao hawajapata neema ya uzao, Mungu awakumbuke, awape uzao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Majuzi nikiwa Chamazi nilisema, wakati wengine wanalia hawana watoto, wako wengine wanalia wanalizwa na watoto. Na wako watoto nao ukiwapa nafasi kwamba ningekuwa nachagua nani awe mama yangu, nani awe baba yangu, nao wanasema ningeliweza kuchagua mama mwingine, baba mwingine. Na wako wazazi ambao wanasema wangekuwa wanachagua watoto, ningechagua mtoto wa fulani awe mtoto wangu, maana analizwa na watoto. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nikiwa kwenye madhabahu hii, ikiwako kilio yoyote, awe mzazi awe mtoto, Mungu atufutae machozi apate kufuta machozi yetu. Wazazi wafurahie watoto wao na watoto wafurahie wazazi wao. Hata kama na mzazi mmoja ana wazazi wote wawili, ana walezi, watoto. Mungu awape neema wafurahie malezi ya walezi wao, malezi ya wazazi wao. Ukisoma habari hii ile 10:35 na 45, Wako wenzetu tunaona uchu wa madaraka, tunaona ubinafsi. Nimeiacha hii ambayo ndio nitasimama nayo. Yesu anaeleza yatakayomkabili na wao wanaeleza utatufanyia nini? Yakobo na Yohana, tunaomba mmoja mweke mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Na Yesu anawaambia mnayoyaomba hamyajui. Mungu atupe neema, kila unalohitaji liambatane na heshima ya utukufu wa Mungu. Ziko nyakati umekimbilia uliyoyakimbilia na wala hujajua gharama zake, lakini Mungu atupe neema, kila unachokikimbilia Mungu atuwezeshe kutembea kwacho. Sehemu ya mwisho 46 hadi 52, yuko kipofu anakimbilia kwa Yesu. Wako watu, mtu anapiga kelele kwa Yesu, wako watu wanamzuia na Elia kwa Yesu. Watumishi wa Mungu, Mungu atupe neema tusiwe zuio liwalo lolote kwa mhitaji awaye yeyote, kwa yule anahitaji kitu kwake, maana pia hahitaji kwako. Huyu kipofu anahitaji asaidiwe na Yesu. Wanafunzi wanaona wanamgasigasi Yesu, lakini Yesu akasema mwache. Kwa Mungu atupe neema tusiwe zuio liwalo lolote kwa yeyote popote anapohitaji anachohitaji, usikanyagie. Habari hii tuliyoisoma, mara pengine wameandika mtawala tajiri. Niliposoma habari hii nikawa nahangaika, kungekuwa ni kuandika kichwa, ningeliweza kuandika kichwa gani? Nikajaribu kuandika shauku ya uzima wa milele, shauku ya ufalme wa Mungu, shauku ya ufalme wa mbinguni. Baadaye nikataka kuandika tena, nikaandika namna hii: shauku ya kufanikisha jambo la ufalme wa Mungu na jamii kwa ujumla. Shauku ya kufanikisha jambo la ufalme wa Mungu na jamii kwa ujumla. Tungekuwa tunajibizana, ningeliweza kuuliza swali, na kabla ya kukuuliza swali, habari hii, samahani mchungaji, hivi narusha na kusogea kuna kurudi. Wahusika wa habari hii, unamuona Yesu, unamuona kijana tajiri, unawaona wanafunzi wake Yesu, unawaona na maskini wamefichama kwa mbali. Na hoja iliyopo katika habari hii ni juu ya ufalme wa Mungu, ni juu ya uzima wa milele. Na huyu kijana tajiri, huyu mtu tajiri, huyu mtu mwenye nafasi, hatujui kama alikuwa na nafasi kwenye sinagogi. Yesu ameongea na watu juu ya habari ya kutunza ndoa. Ameongea na watu juu ya kuthamini watoto. Yesu anapoondoka mahali anapoondoka, tunamuona huyu kijana anamkimbilia Yesu. Kwa tunaona mazungumzo ya kijana na Yesu. Anamwendea, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele?
Na wako watu wapenda sifa, atachekelea sifa akipewa sifa. Lakini Yesu anatamani aelewe vizuri anachokieleza kwamba kwa nini unaniita mwema, maana hayuko mwanadamu aliye mwema ila Mungu tu. Na kwa nini alisema hivyo? Anatamani aelewe kwa nini anamsema Yesu mwalimu mwema. Na ameona vile anavyofundisha juu ya ndoa, juu ya kuthamini watoto, maana ni habari mbili zimetangulia juu, ndipo inakuja habari hii. Kwa nini unaniita mwema? Nifanye nini? Ndiposa anamwambia, wazijua amri? Amesema hayo toka utoto wangu. Lakini tunaona anamwambia unapungukiwa na jambo moja, moja tu. Hiyo mali ulizo nazo kaziuze uwape maskini. Mziki ndo kaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Iko mitazamo ambao wengine wanafikiri utajiri ni dhambi ama utajiri ni baraka tu, na wengine wanafikiri kuwa masikini ni kibali cha kwenda mbinguni. Ningekuuliza swali, baraka ulizo nazo zina sehemu gani katika kujenga ufalme wa Mungu? Mbarikiwe watumishi wa Mungu, wana Yerusalemu Kivule. Haya yanayoonekana ni ishara tosha vile ambavyo yale mlionayo yameendelea kujenga ufalme wa Mungu, na msiache, endeleeni vivyo hivyo ili kujenga ufalme wa Mungu. Baraka ni kutoka kwa Bwana sawasawa na Kumbukumbu la Torati ile 28:1 hadi 14. Mungu unapomtumikia, uwe mjini uwe vijijini, ziko ahadi, anabariki mjini, anabariki vijijini, anabariki na uzao wako na hata mifugo, kila aina ya mifugo anabariki, na hata chombo cha kukandia unga anabariki, na unapoingia na kutoka anabariki, na kila shindanaye nawe, na hata ajapokuja shindanaye nawe kwa njia moja, linapotamkwa jina lake aliyekubariki, wanatawanyika kwa njia saba. Na iwe hivyo. Na usimamapo na baraka ambazo Mungu amekubariki unapomtumikia Bwana, na wengine wakitafasiri kwa ubaya kama unajipendekeza ama unajionesha, lakini ni namna gani baraka ulizonazo zinaujenga ufalme wa Mungu, zinaisaidia jamii. Mungu aendelee kutusaidia, na ndio maana imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 mstari wa 11 hadi 18, utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, moyo wako usiinuke na kusema, nguvu zangu na uwezo wangu ndivyo vilivyoniwezesha kupata utajiri, bali tamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri ili kulifanya imara agano lake. Mungu amekuwezesha kuwa na kila kitu ulicho nacho ili kulifanya agano lake imara, ili kuifanya Yerusalemu Kivule iwe imara, ili kufanya jimbo la Mashariki liwe imara, ili kufanya KMT iwe Imara ili kufanya Tanzania iwe imara. Nafasi ulionayo, mali ulizonazo, hakikisha agano la Mungu mahala pa ofisi, mahala pa biashara, mahala pa huduma, Mungu apate kuinuliwa. Nikabarikiwa niliposoma ile Kutoka 25:2 hadi 8, na ukianzia 1, Mungu anamwambia Musa kwamba waambie wana Israeli, na majira haya angesema waambie wana wa Yerusalemu Kivule, Dar es Salaam, Tanzania, kwamba utanitwalia sadaka kwa kila mtu aliye na moyo wa kupenda. Baraka ulizo nazo Yerusalemu Kivule na mtaa wa Ukonga zina sehemu gani katika kujenga ufalme wa Mungu? Na kama anasema oh, waambie wa Tanzania, waambie wana Yerusalemu Kivule, utanitwalia sadaka kwa kila aliye na moyo wa kupenda. Nini huduma unayofanya inaambatana na moyo wa aina gani? Ukiimba, ukipiga deki, ukifanya maombi, ukitoa chochote utoacho, nini ambacho moyo wako unaambatana nacho? Si swala la kiwango umefanya nini, lakini nini nyuma ya huduma hiyo, moyo ukoje? Mungu anauangalia moyo wa kupenda, moyo wenye hiari, moyo usiosimamiwa, moyo wenye kujituma. Mungu atujalieni neema ili kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa kila namna, moyo wa kupenda. Tungeendelea na pointi ya pili, ningesema upo uhusiano wa uso wako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Upo uhusiano wa hivyo unavyoniangalia na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 4:6-7, Kaini aliulizwa, maana uso wake ulipokunjamana. Na Nehemia 2 yote ukiusoma, lakini ukianzia ule mstari wa 6 mpaka wa 7, ukianzia mstari wa 4 mpaka wa 7 pale, ama ukisoma yote. Nehemia aliposikia habari za kubomolewa ukuta wa Yerusalemu na yuko malangoni kwa mfalme, mfalme anamuuliza, mbona uso wako umekunjamana? Mbona uso wako una huzuni? Kwa nini? Uso wa mtu unaeleza. Nampenda mwimbaji mmoja anaimba, usinione ninacheka, lakini rohoni ninalia. Kwa mida mingine mtu anaweza akafurahisha umma ili aendane na umma, lakini kule ndani anajijua yeye mwenyewe na Mungu wake. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu afutaye machozi, na kama yako machozi ambayo hata huku nje tukakuona unacheka, lakini ndani unalia, Mungu akufute hayo machozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maana huyu kijana alipoambiwa namna hii, Biblia inasema uso wake ukakunjamana. Manake hakuwa radhi kupokea jambo hilo. Lakini Mungu aendelee kutujalia kila unalolifanya, moyo wako, moyo wangu uweze kuchangamka. Na wewe ni shahidi, ukiangalia ile Mambo ya Nyakati, ule mlango wa 29 Nyakati wa kwanza mstari wa 6 hadi ule mstari wa 20, anaeleza mioyo yao ilipochangamka, kwa hiari yao wenyewe wakatoa. Na leo tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili, Mungu aliyeanzishia msingi mzuri namna hii, tuendelee kwa moyo wa hiari namna hiyo hiyo, kwamba uso uchangamke na ndani kuchangamke. Yerusalemu Kivule, Mungu aendelee kuachilia moyo wa changamko na sura ya changamko. Kila ufanyapo ufanyacho, Mungu akupe moyo wa changamko. Nimebarikiwa kuona huyu Petro anasema tumeacha vyote kwa ajili yako, tutapata nini? Yerusalemu Kivule, Moravia ni jimbo la mashariki. Iko heshima katika kumtumikia Bwana. Hata kama wengine hawatakuheshimu, lakini tambua kwamba iko heshima na usiache kumtumikia Bwana. Hata kama wengine watakuzodoa, lakini usiache kumtumikia Bwana, maana iko heshima. Na ndio maana imeandikwa ile Yohana 12:26, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Hawa akina Petro wanauliza, tumeacha vyote, tutapata nini? Anasema hapa duniani mara 100 na uzima wa milele. Kwa kila utumishi ambao kila mmoja anatumika, anapotumika iko heshima. Humtumikii mwanadamu, simtumikii mwanadamu. Usitake heshima ya wanadamu, taka heshima ya Mungu aliye na mbingu, aliye na nyakati, aliye na mpango miema. Na tukifanya hivyo tutang'ang'ana. Endeleeni kumtumikia Bwana. Haya mliofanya na yanayohitajika kufanyika msiache kufanya, maana iko heshima. Wenzetu wanauliza tutapata nini? Mungu atujalie neema kutokuwa binafsi. Mungu atujalie neema kutokuwa na choyo. Kwa nini? Huyu jamaa ana mali nyingi, anapoambiwa akamgawie mwingine ndipo anapata shida. Kwa kila mmoja kile alicho nacho asione kuwa ni cha kwake tu, aone hata namna ya kumsaidia mwingine. Kwa shida aliyokuwa nayo ni kutokutaka kusaidia wengine. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kuna mmoja akasema kutokuwa na nguo ni majaribu, kuwa na nguo nyingi ni majaribu. Nivae hii ama nichukue hii. Ambaye hana nguo ni majaribu, asiye na nguo ni majaribu. Asiye na chakula anapata shida, aliye na chakula sasa nile nini? Lakini mwingine chochote nitakachokipata, ehe, unaona. Kwa hiyo katika hali ambayo tunamtumikia Mungu, tambua ukijua kile ulicho nacho na mwingine aweze kukumbukwa. Kwa huyu anaposema mali ulizonazo kawape wengine ndipo uweze kunifuata, hapo ndipo alipoona ugumu. Lakini utajiri tunauhitaji, maana fedha ni jawabu la mambo yote, ila kile ulicho nacho Mungu ana sehemu gani? Kwa Mungu atupe neema, vile tulivyo navyo Mungu awe sehemu ya hivyo. Mungu atupe neema kutambua neema ya Mungu na kunyenyekea chini yake. Maana mwenzetu anatamani kuonyesha nguvu yake, nifanye nini ndipo niurithi uzima wa milele? Lakini katika Efeso 2:8-10 anaeleza vile ambavyo tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haijatokana na matendo yetu. Itupe neema ya kunyenyekea mbele za Mungu. Yako mengine umeweza, yako mengine mwenzako ameshindwa. Usimbeze, umepata neema, nimepata neema. Tuendelee kumwombea ili neema ambayo wewe umeipata, neema ambayo mimi nimeipata, na yeye iweze kumfikia. Kwa hiyo anaeleza vile kwamba nitumie nguvu yangu ili niweze kurithi uzima wa milele. Lakini ile neema tukitambua kwamba tumeokolewa kwa neema, itatupa roho ya unyenyekevu. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Watumishi wa Mungu, Mungu atujalie neema kunyenyekea. Nilikuwa naongea na mchungaji Kibona napopongeza kwa ajili ya kazi hii, anasema ni Mungu tu, ni moyo wa unyenyekevu. Lakini Mungu wapi tumekutana naye? Tumekutana naye Kariakoo, tumekutana naye wapi? Tumekutana naye Arusha. Kwa hiyo tunamuona Mungu kupitia hivi mnavyofanya, ila tunaendelea kunyenyekea kwamba ni Mungu ametuwezesha. Kwa nini? Maana tunayaweza mambo yote katika yeye atuwezeshaye. Naendeleeni kunyenyekea vivyo hivyo, ili tunapopungua sisi Mungu apate kuinuliwa. Nabarikiwa na mwimbaji anayesema mimi nipungue, wewe uinuliwe. Endeleeni kunyenyekea ili Mungu aendelee kuinuliwa. Niwatakie baraka za Bwana katika hali ya kuendelea kunyenyekea ili Mungu Aweze kuendelea kuinuliwa, na Mungu anapoinuliwa anaendelea kuinuliwa zaidi na zaidi. Lakini niombe Mungu atujalie neema kutobeza wengine, kutodharau wengine. Kwa nini? Maana kesho ya mtu hayuko anayeijua, anayeijua ni Mungu. Na kwa nini Yesu ndipo akasema wa kwanza watakuwa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza? Ni namna gani unavyomwona mtu kama si mtu, lakini jicho lako sio jicho la Mungu. Kwa Mungu atupe neema kuheshimu watu, maana ni mfano wa Bwana, na unaowadharau wewe, Mungu hajawadharau. Kwa tukinyenyekea chini yake, maana anasema yule uliyembeza Mungu hajambeza. Tuendelee kuheshimiana, ili tukiheshimiana jina la Bwana liinuliwe. Maana yake unamdharau leo ndiye atakaye kuokota. Maana nini? Hujajua Mungu amemkusudia atakuwa nani. Mungu atupe neema kuheshimiana, vyovyote alivyo, unavyomwona leo sivyo kesho atakavyokuwa. Na hata leo ukimwona amechoka, hayuko atakayekuwa kuchoka siku zote, hayuko atakayeuma siku zote, hayuko atakayebezwa siku zote, hayuko atakayekataliwa siku zote. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, hayuko ambaye hatakuwa na kitu siku zote. Leo kwenye madhabahu hii, oh, tunatangaza kuwa nacho, tunatangaza uzima, tunatangaza baraka, tunatangaza neema, tunatangaza kibali, tunatangaza kuweza, tunatangaza kicheko, tunatangaza baraka katika jina. Ni Mungu peke yake anayetuwazia mema, hata wengine akikuwazia mabaya akawatahadharisha. Wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wako watu ambao usingetegemea awe pale, ulifikiri hataolewa, ataolewa, hatazaa, atazaa, hatafaulu, atafaulu, atakufa, atakuwa mzima, atakataliwa, atapata kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Bwana na neema ya Bwana na iwe nanyi, na kila aliaye apate kicheko, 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 apate kicheko, apate kicheko, apate kicheko, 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 ki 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 ki. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, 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 ba, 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 bara, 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 baraka, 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 bara, ba, ba, ba. Bwana na sikia kwa. Naomba wimbo huo, wimbo huo, wimbo huo, wimbo huo.
La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana we mwenyewe umekwenda kujitukuza mbele ya ibada hii, umezungumza na sisi e Bwana kadiri ulivyoona inakupendeza. Sante e Bwana kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya mamlaka yako, jinsi unavyotenda kazi ndani ya watumishi wako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana amekwenda kusema na sisi, amekwenda kuleta neno lako kama ulivyomwagiza, kama ulivyomtuma e Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya uweza wako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya amani ambayo umekwenda kuileta. Baba, umetufundisha unyenyekevu, umetufundisha upendo, umetufundisha kuhurumiana. Mungu wetu, tufundishe ndani ya mioyo yetu. Badilisha e Bwana, finyanga mioyo yetu iweze kujua mapenzi yako yalivyo, maana wewe jinsi unavyosema ndivyo inapaswa sisi tuweze kufuata na kutenda. Tunaomba e Bwana utufundishe, badilisha mioyo yetu Mungu wetu, badilisha maisha yetu e Bwana. Tusisikie tu na kusahau, lakini tusikie na kutendea kazi katika maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya rehema na kutuhurumia, maana uliposema na sisi ni upendo wako kwamba sisi tuweze kupona, na ndio maana umeweka neno lako ndani ya mtumishi wako ili aweze kusema na sisi na sisi tuweze kupona. Tunaomba e Bwana Mungu wetu, tunza neno lako ndani ya mioyo yetu, wala yule ibilisi anayenyakua neno lako asipate nafasi ya kuitoa ndani yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, isimamishe neno lako ndani yetu, tulitendee kazi katika maisha yetu. Tunaomba katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.